Tulikuwa tunahitaji, kwa sababu tulihitaji international game ambayo tumeipata. Kwa hiyo mimi nipongeze kamati yote ambao jinsi ambavyo tunavyoshughulika chini ya mwenyekiti wetu Mama Amina Makilagi, lakini pia na mlezi wetu ambao ni mkuu wa mkoa Saidi Mtanda, lakini mkurugenzi wetu wa jiji, mwenyekiti wetu wa bodi, mstahiki meya, lakini vile vile mwenyekiti wa klabu Bi Kotecha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri, na ndio maana unaona mpaka leo wanaweza kufanikisha jambo kubwa kama hili. Kwa hiyo mimi viongozi na hapa hongera zao, na mwisho wa siku sasa inabakia sasa kwa timu sasa wachezaji wajue kwamba Pamba hii watu wanahitaji, wana matumaini nayo.
Mm. Okay.
Wana matumaini nayo kuhakikisha kwamba wachezaji sasa wanapigana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanawapa furaha na Mwanza, kwa sababu mshabiki hamna anachotaka.
Mm. Ni zaidi ya furaha.
Mshabiki leo unampa kizuri anakufurahia, kesho kimpa kibaya utamwona mbaya pia, anakukataa.
Mm.
Kwa hiyo ndio kazi ya mpira ilivyo, lakini kwangu mimi ni timu nzuri, ni timu bora ambayo naamini kwamba tunaenda kupata mchezo mzuri.
Mm. Sawa. Fumo Felician, na rejea kwako kama mchezaji, lakini pia naweza kusema kocha mchezaji tayari una zaidi ya kuwa mchezaji uwanjani.
Naam. Ndio. Ndio.
Umesikia hapa Mheshimiwa Mtanda alichozungumza. Vital'O hawa wanakuja. Vital'O sio timu nyepesi, ni timu kongwe kweli kweli, na wewe bila shaka unaifahamu kwa kiundani kweli kweli. Tuambie, Pamba wanakutana na Vital'O kwenye mchezo wa maandalizi, lakini Pamba Day hii inanogesha kiasi gani kuelekea siku ya Pamba Day na kujiandaa na ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Kwa kweli ni kipimo kizuri sana kama alivyoongea mtangulizi wangu Wandiba. Vital'O sio timu ndogo, timu kongwe.
Mm. Mm.
Tumeikuta tumecheza nao.
Mm.
Timu nzuri sana.
Mm.
Na ni kipimo kizuri kwa kocha wetu Golan
Mm.
kumuonyesha kwamba ametrain vipi katika kipindi cha pre-season.
Mm.
Vijana wameashika aliyowafundisha, atayaona siku ya tarehe 10 kabla ya kuelekea kwenye ligi, kwa sababu itamsaidia sana yeye kuona ni vitu gani ambavyo nimefundisha wachezaji wamevikamata na vitu gani ambavyo bado wana mapungufu navyo.
Mm. Ndio. Mm. Pasi na shaka Vital'O umewahi kucheza nayo wakati wewe unacheza na soka lako unaendelea kucheza hapa nchini. Ulicheza nao ukiwa na timu gani?
Mimi nimecheza nao tukiwa na Yanga, ilikuwa mechi ya kirafiki.
Mm. Na matokeo yakawaje? Unakumbuka?
Tuliwafunga goli 2-0.
2-0. Mguuni kwako?
Alifunga Saidi Mwamba na Chinga.
Kizota. Mohamed Hussein.
Hiyo mechi mimi sikucheza. Nilikuwa na maamuzi ya Enka.
Okay.
Lakini ni timu moja nzuri. Ni timu kongwe Burundi.
Mm. Mm.
Na mimi nachukua nafasi hii kwanza kushukuru kamati zote ziada, kuanzia mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa jiji, na nani mstahiki meya, mwenyekiti wa Pamba Victor Kotecha, mkuu wa wilaya Makilaga.
Mm. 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 Mm.
Ni kipimo kizuri sana.
Okay.
Na wana Mwanza na imani watafurahi sana siku ya mechi.
Na niwaambie tu wana Mwanza, tunapozungumzia Vital'O sio timu yenye kwamba haina wachezaji. Kuna wachezaji wamepita hapa kwetu kama vile Mistambwe, bila shaka alipita hapa, alitokea Vital'O, si ndio?
Ya, ametokea Vital'O, ya.
Mistambwe, lakini pia hata Saido amepita hapa, Ramadhani Waso alikuwa beki wa Simba huyu,
Saido Ramadhani Waso, ya.
Marehemu
alikuwepo pale, si ndio?
Ya.
Na wengineo wengi wamepita pale, na kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kavumbagu, unamkumbuka?
Kavumba.
Kavumbagu
Yes, Didier Kavumbagu.
Ya.
cheza Yanga kenda Azam
Alicheza Yanga huyu. Alicheza Yanga akaenda Azam na akamaliza soka lake kule moja kwa moja.
Ya, kisha kaenda.
Kwa hiyo hii ni timu ambayo ni ina ujuzi mkubwa vile vile. Kwenu nyinyi.
Hata Erasto Nyoni.
Ya, Erasto Nyoni huyu.
Erasto Nyoni nafikiri anatoka, kama sikosei, kama anatoka Vital'O nafikiri ndo anakuja Simba.
Yes. Simba.
Ya, kwa hiyo ni wachezaji ambao wamepita,
Yeah.
Ni timu kongwe, timu kubwa, timu kongwe
ni timu ambao wamepita wachezaji wengi sana.
Mm.
kama vile Simba na Yanga.
Kama Simba na Yanga. Tunarudi kwako kabla sijarejea tena kwa ndugu yangu kocha Wandiba hapa. Timu yenu ipo maveterani ya Pamba wote.
Tupo. Kuna wengine washatangulia meza haki na kuna wengine baada ya kumaliza mpira wameendelea na maisha yao mikoani, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Dodoma, wengine wako kila sehemu.
Ndio. Mm. Mm.
Tegemea kila mtu aliamua kukaa wapi.
Watu wanatamani kuja kuwaona uwanjani. Siku mtakuwa uwanjani na nyinyi?
Tutakuwepo.
Kikosi chenu chote.
Asilimia kubwa tutakuwepo.
Kama nani watakuwepo? Tutambua wewe mfumo utakuwepo. Hebu watajie watu waone, bwana kumbe fulani atakuwepo na nitafika pale.
Wachezaji tuko kuwepo, atakuwepo Juma Amiri uwanjani, atakuwepo Khalfan Ngassa, atakuwepo Juma Mwina, atakuwepo Mandata Rubigisa, atakuwepo Clement Kabuka, atakuwepo Bita John, Atakuwepo Msonga Rashidi, atakuwepo Elias Machula, atakuwepo Amos Kigi, Amos Kigi, atakuwepo Munga Lupindo, atakuwepo Fula Felician ambaye ni mdogo wangu,
Mm. Juma Amiri. Okay. Mhm. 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 Mm. Mm. Fula. Okay. Yeah.
Atakuwepo Magogo, atakuwepo Wandiba mwenyewe tuko naye amepita Pamba, atakuwepo wakina Felix Kazungu.
Mm. Master. Yatosha. Yatosha sana. Iko ni kikosi cha imara kweli kweli na chenye thamani kubwa kweli kweli. Unadhani Pamba hii tuliokuwa nayo hivi sasa, kizazi kipya hiki kitafuata nyayo zenu?
Wanaweza kufuata nyayo zetu kwa sababu ya hamasa kubwa wameiona wao, na lazima watakuwa na wao kwamba na sisi tufanye kama waliopita, kwa sababu waliona hata walipopokelewa na waliambiwa na mkuu wa mkoa kwamba wana deni kubwa sana na wana Mwanza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watajituma nao wafanye kama tuliofanya sisi uwanjani.
Uwanjani. Nitarejea tena kwako. Bado leo bwana anazungumza na watu wawili humu ndani ya nyumba, lakini pia nikushukuru sana ndugu yangu Hans Ngaiza, Golden Finger kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika masuala yote ya kutekeleza hili jambo linakwenda vizuri. Asante sana Hans Ngaiza, tuko na wewe pamoja. Bwana kocha Wandiba, kilio kikubwa hivi sasa watu wanalilia jezi. Tumeona timu kadha wa kadha zikitambulisha jezi zao. Tumeona Simba alianza na jezi yake imekuwa na mitikisiko mingi, watu wakiitania bwana jezi hivi hivi, lakini mwisho wa siku jana tunashuhudia wananchi na wao wakishusha uzi wao pale moja kwa moja. Jezi nzuri ziko takribani zote tatu ziko pale zimewekwa kwa wana Pamba. Vipi? Watu wanauliza bwana, jezi inakuwaje na zinapatikana wapi? Tunaenda kwenye Pamba Day, watu wanataka uzi. Masuala ya jezi zimekaaje? Kocha Wandiba.
Ya, nafikiri kwenye swala la jezi msemaji wetu nafikiri aliliongelea vizuri na swala la jezi muda wote.
Mm. Mm.
Nafikiri kabla ya Pamba Day kwa maelezo ya viongozi wetu wa juu, kwa sababu kuna sehemu ambapo tunaweza tukaongea lakini tukawa mwisho wetu ni pale, lakini kwa mujibu wa viongozi wa juu ambapo jinsi wametuaminisha kwamba jezi zitatoka muda wote kuanzia sasa tunavyoongea.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaweza kwa sababu tulikuwa tuna pia watu walikuwa na shaka na timu, leo timu imetajwa.
Mm.
Kwa hata jezi sina shaka. Jezi siku itatangazwa siku ya kuzinduliwa na zitakuwa jezi kali tu nzuri kuhakikisha kwamba watu wanaingia uwanjani CCM Kirumba wakiwa na kijani, nyeupe, blue.
Mm. Mm.
Yeah.
Mimi nataka tumemalize hili kwa maana moja, kwa sababu moja, kocha Wandiba,
Naam.
ndio wakati mzuri huu. Nyinyi hamuoni kama hii inaweza kupishana na gari la fedha?
Yeah, mimi naamini kwamba viongozi wetu wako makini sana.
Mm.
Wako makini, naamini muda wote. Na ndio maana nimesema kuanzia sasa kwa sababu kulikuwa na vitu viwili vinaenda kwa pamoja.
Mm.
Ilikuwa ni jezi na timu.
Mm.
Sasa timu ilishatangazwa. Naamini Dimonso inaweza ikafika hata jioni pia ukapata taarifa bwana, jezi za Pamba Jiji zinazinduliwa labda kesho au kesho kutwa.
Mm.
Kwa hiyo naamini muda wote jezi zitazinduliwa kwa sababu ni kitu ambacho kiko tayari. Mipango chini ya viongozi wetu wamesha sisi kama kamati tulishaambiwa bwana muda wote jezi zitakuwa tayari. Kwa hiyo hiyo naamini sina shaka kwamba wanapamba watapata jezi nzuri. Nafikiri kabla ya Pamba Day au kabla hata kabla labda mwezi haujaisha au mwanzo kabisa wa mwezi wa 8.
Ligi inaenda kuanza na kiashirio cha haya matamasha kufanyika ni kuonyesha kwamba tayari kipenga kinaenda kupulizwa moja kwa moja, na kikosi kilikuwa kambini pale Morogoro. Bila shaka wanakamati nyinyi mnafukunyua fukunyua huko kujua kikosi kinavyoendelea kule kambini Morogoro.
Ya, mimi naamini kwamba kikosi kinaendelea vizuri kwa sababu kitu cha msingi, swala la msingi kwa kocha mara nyingi wanataka utulivu.
Mm.
Kocha yote ukipewa timu unahitaji utulivu.
Mm.
Sasa kama unahitaji utulivu, maana yake unachagua unataka nini. Kwa hiyo walimu wa mahitaji yao nafikiri viongozi wametekeleza, ndio maana timu imeenda kuweka kambi Morogoro. Kwa hiyo naamini kwamba mwalimu anapata muda mzuri kwa sababu anakutana na wachezaji wengi ni wageni kwenye timu. Kwa hiyo amepata muda mzuri wa kuwatazama kwa utulivu uliopo, tofauti ambapo wangeanzia kambi moja kwa moja Mwanza, asingepata ule utulivu ambao kama ameenda kuupata kule alipohitaji kwenda kuweka kambi. Kwa hiyo naamini kwamba mpaka sasa hivi mwalimu atakuwa pia na picha kwamba picha yetu sasa timu taswira inavyokuja, kwa sababu kazi ya mwalimu ukikaa na timu, wiki ya kwanza inaweza kukusumbua, wiki ya pili ukaona kabisa sasa kuna picha ya inaanza kuja, kwa sababu kwenye wachezaji unaweza ukasajili wachezaji hata 30 40, lakini kadri unavyoiandaa timu yako unaona kabisa hawa wachezaji 18 Tayari hawa tayari ni silaha zangu ambazo naenda kuzitumia.
Mm. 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 Mm.
Sio kwamba wachezaji wote unaweza ukawasajili wote wakakupa kile ambacho unakihitaji.
Mm.
Like unaweza wakati unamuona kipindi cha maandalizi akawa bora zaidi, lakini ligi ikaanza asiwe bora kama ambavyo jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi benchi la ufundi naamini tayari wana picha yao ambao kwamba sasa hata tukishtuliwa kesho, kwa sababu uzuri ni vitu vinafanyika tayari, bodi ya ligi ilishatoa ratiba kwamba ratiba yetu inaanza tarehe, hawajatoa lile ratiba nani anaanzia wapi nani anaanzia wapi, lakini tarehe ya ligi ilishatangazwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba benchi la ufundi tayari wana kile ambacho wameshakiona katika kambi yao zaidi ya wiki 3 ambazo wamekaa Morogoro. Kwa hiyo naamini kwamba watakuwa wamepata maandalizi mazuri ya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaijenga timu yao ili waweze kufanya vizuri katika ligi ambayo inatarajia kuanza.
Naam, Fumo Felician, ni wakati wako huu wa kuzungumza na wanamwanza. Hebu tuzungumze na wanamwanza, tuzungumze na wanakanda ya Ziwa yote kwa ujumla. Watu saizi wanategea sikio Radio Free Africa kwa michezo na burudani, lakini kubwa wanajiuliza Pamba Day ina taswira gani siku hiyo? Itakuwaje pale kwenye Pamba Day? Umetuambia hapo kuna wachezaji wengine watakuwepo ambao mmecheza nyinyi kwenye kikosi cha Pamba, lakini kuna mambo mengine kadha wa kadha. Wataka kusikia kauli yako bwana, wewe kama mwana kanda ya Ziwa, wewe kama mwana Pamba, mmejipangaje kuelekea tamasha kubwa hilo la Pamba Day? Hilo ndio jambo kubwa tunaweza kuzungumza hapa.
Nichukue nafasi hii kwanza, narudi nyuma vile vile tena, yani kushukuru kamati yote ya Pamba, mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa jiji, naibu meya, mstahiki meya na viongozi wote waliochaguliwa kwenye bodi kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo siku ya Pamba Day yani itakuwa ni siku ya furaha, kwa sababu uwanja ninavyoona hamasa ninavyoziona kila kukicha, uwanja utatema, yani uwanja utajaa, maana tikiti zinauzwa kila dakika, tikiti zinauzwa tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uwanja utajaa na watu wana shauku kubwa, wana hamu, kwa sababu takriban Pamba imeshuka 2001 imepanda 24, ni miaka 23.
Mm.
Kwa kila mwana Pamba, kila mwana Mwanza, kanda ya Ziwa, mikoa ya Bukoba, uje Musoma, Geita, wapi, kila mmoja anaulizia Pamba Day, Pamba Day.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaleta picha kwamba itakuwa na watu wengi, sio wa Mwanza tu, watatoka wilaya zote watakuja kuangalia Pamba Day, kwa sababu kila mmoja ameshakuwa na mwamko kwamba Pamba inarudi ile Pamba ya zamani.
Okay. Mimi nakumbuka ulikuwa na mambo mengi kwa mnafanya kampani ya kuondoa hapo. Hebu mkasa mmoja tu. Mimi napenda sana nikikutana na kaka zetu nyinyi ambao mmecheza mpira tayari mmetundika daruga zenu. Bila shaka kuna mikasa unaikumbuka uwanjani. Hebu tukumbushe bwana, ukiwa na Pamba, mkasa gani unakumbuka kwamba bwana huu mkasa huu nakumbuka sana, natamani vijana hawa wauelewe huu.
Mimi mkasa ambao nakumbuka ni tukio ambalo ni mikasa miwili ambayo naikumbuka.
Ndio.
Yaani matukio sio mikasa sasa.
Mm.
Nakumbuka kwanza wakati tunacheza nadhani kombe la washindi.
Mm.
Tulicheza na timu moja ya Shirishiri Ansa Biruni.
Yes, Mruni, yeah.
Mechi ya kwanza tulianzia kwao, tuliwafunga goli 5-0.
Mm. Mm.
Nakumbuka mguu wangu ulifunga magoli mawili.
Mguu wako. Mm.
Goli moja akafunga Jumamili, moja akafunga Mzamponda, mwingine alifunga Kitwana Selemani.
Mm. Mm. Mm.
Tuliporudi Mwanza tukawa tumewafunga goli 12-1.
12-1.
Hapo katika uwanja wa Kirumba.
Mm.
Kwa hiyo tukio kubwa ambalo nalikumbuka sikio mimi ni hat-trick nilionekana nayo.
Hat-trick.
Kwa hiyo ni kumbukumbu nzuri kwangu.
Mm.
Yaani nilifunga goli 4.
Goli 4.
Goli 4 katika mechi. Katika goli 12.
Mm.
Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo mimi naikumbuka vizuri, na kumbukumbu nyingine ambayo maki nyingi ambazo nimeshazitaja lakini kwa sitaja.
Mm. Mm.
Kumbukumbu nyingine nakumbuka tulicheza na AFC ya Arusha.
Ya Arusha.
Wakati huo tulikuwa tunacheza ilikuwa kombe la Nyerere.
Mm.
Maana zamani ilikuwa kumpata mshindi kwenda kuwakilisha nchi kombe la washindi alikuwa anatokana na kombe la Nyerere.
Mm. Mm.
Tulicheza na AFC ya Arusha hapo katika uwanja wa Kirumba mpaka dakika ya 75 sisi tushafungwa goli moja nao FC Arusha.
Mm. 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 Mm.
Zikiwa zimesalia dakika 2 pia kuisha, na washabiki walishatoka uwanjani.
Mm. Mm.
Yaani wengine washatoka, wameshafika, tuseme wameshafika pale Rockstone mara furahisha hapo.
Mm. Furahisha hiyo wanaondoka. Mm.
Basi mimi nikaisawazishia Pamba goli.
Mm.
Yaani nikaisawazishia timu ya Pamba goli ikawa 1-1. Tukacheza dakika 90 zikaisha.
Mm.
Zikawekwa dakika 30 za nyongeza extra time.
Mm.
Sasa kufuatana na sisi tulikuwa tuko fiti. Unajua timu kama unacheza hauna mazoezi ya kutosha, dakika 30 waga ni ngumu sana.
Mm.
Yaani kwa timu yote ambayo haina dakika, haina uwezo wa kucheza masaa mawili.
Mm.
Kwa hiyo sisi wale AFC sisi tulicheza, tulivyoingia kipindi cha pili dakika za nyongeza, huwezi kuamini, tuliwapiga goli 4.
Mm. Mm. Goli 4.
Goli 4, tuliwafunga goli 4, tukawa tumepata nafasi ya kuwakilisha nchi katika kombe la washindi. Kwa hiyo vitu ambavyo viko kwenye kumbukumbu yangu ni vingi, lakini hivyo vinaweza vinatosha.
Historia nzuri hiyo. Kwa nini?